Mpenzi mtazamaji, leo hii bado nina gwiji ambaye atatusaidia na tutasaidiana kwa pamoja kuweza kuchambua jalada la riwaya ya Nguu za Jadi pamoja na ufaafu wa anwani ya Nguu za Jadi. Mwanafunzi yeyote ambaye anatazama video tunazozidi kumwandalia katika uchambuzi huu, bila shaka karatasi ya tatu huwa ni alama ya A. Ama vipi Bwana Njugush?
Naam, ni alama ya A na natumai ya kwamba utanufaika tunapozidi kuchambua jalada pamoja na ufaafu wa anwani Nguu za Jadi.
Ni riwaya nzuri ambayo imesukwa na Clara Momanyi, au sio?
Naam, imesukwa vizuri na mwanafunzi inafaa ujibidiishe ndiposa riwaya yetu iweze kukunufaisha na upate alama yako nzuri ya A na ya kupendeza.
Bila shaka hii ni riwaya ambayo mwanafunzi amepewa bure, zile alama 20 amepewa bure katika mtihani wa KCSE wakati wowote ule. Ungana nasi tunapokudokezea mengi matamu kuhusiana na riwaya hii ya Nguu za Jadi. Mimi ni Mwalimu Richard Amunga Ondoli.
Mimi
Jalada la riwaya hii linatupa taswira kubwa ya yale yanayofanyika ndani ya kitabu chenyewe. Kuna mzee aliye na mvi akimwongelesha mvulana mmoja. Mazungumzo yao yanafanyika katika giza. Kuna ardhi yenye mimea kidogo na nyingine isiyo na mimea. Kuna msitu ulioko chini ya mlima. Tunaweza kusema kwamba mzee huyo anampa mvulana huyo mawaidha. Hii inaweza kuwa ni taswira ya jinsi mila na desturi za kijadi zinavyorithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Katika kitabu hiki kuna fikra za Mangwasha kwamba wazee ndio wanaopaswa kuwalea vijana ili waweze kupata mwelekeo. Kuna watu wawili hao wameketi katika nyasi kuangazia kwamba kuna mila nzuri ambazo hupaswa kuhifadhiwa. Sio mambo yote yaliyo katika mila ni mabaya. Mila na jadi, ingawa zina uzuri fulani, haziwezi kukuza jamii milele.
Nakwambiaje?
Kwa hivyo, ingawa kuna nyasi, hakuna miti wala mimea mirefu hapo walipoketi.
Kuta maandishi ni ya chozi la heri. Ardhi iliyotupu huenda inaonyesha ukame na ukosefu wa rasilimali ambazo zimeporwa na mafisadi ambao wanatumia mwanya wa kuwapo kwa serikali mbovu ya Mtemi
Ukurasa wa 50 anasema inasema
Yanafanyika mambo haya.
Lesulia.
yanaweza fanyika hivyo.
Ufisadi ulikuwa umekithiri nchi yote.
Unajua watu haja yao ni hela.
Kuwepo kwa msitu kunaweza kuashiria kwamba hata mahali penye ukame kuna miti inayoweza kuchipuka kunusuru mazingira yanayoangamia.
Anauza hapo leo na anapotea kabisa, anatoweka hapo, hataonekani tena.
Katika taswira ya jamii iliyooza kwa ufuska, ufisadi, ukabila, unyonyaji na uchafu mwingine, bado kuna watu wanaochipuka
Nakwambiaje?
Niambia pia ulinunua mwaka.
na kuleta mabadiliko kama Lonare, Sagura, Sauni na Mangwasha.
Unaweza kuta maandishi ni ya chozi la heri.
Hawa wanaungana kuikomboa jamii dhidi ya uovu uliokithiri katika nchi ya Matuo.
Leo wanafunzi wameanguka mtihani.
Mlima ulioshikana na msitu unaweza kuashiria magumu ya safari hii ya kujenga
Unaambua ukurasa wa 50 anasema mtemi amewapora.
Yanafanyika mambo haya.
jamii mpya ambayo ina usawa.
Yanaweza fanyika hivyo.
Unajua watu haja yao ni hela.
Ni mlima mrefu na tunapoangazia hadithi tunayaona yale magumu ambayo baadhi ya wahusika walipitia katika harakati za kuondoa utawala wa Mtemi Lesulia.
Anauza hapo leo na anapotea kabisa, anatoweka hapo, hataonekana tena.
Mwanga unaoonekana nyuma ya mlima unaashiria faraja ambayo wahusika wetu wanapata baada ya kukabiliana na vikwazo mbalimbali.
Nakwambiaje?
Niambia pia ulinunua
.
Baada ya kukuletea uchambuzi wa jalada la riwaya ya Nguu za Jadi, basi ni matumaini yangu kwamba mwanafunzi yeyote ambaye atafuatilia majadiliano hayo kuhusiana na jalada la Nguu za Jadi ataweza kuelewa ni nini kinachozungumziwa ndani ya kitabu hiki.
Alinunua wapi? Tafuta maandishi ya chozi la heri. Wanafunzi walinunua nguo za jadi.
Hivyo basi, baada ya majadiliano hayo, tunafaa kuzungumzia kuhusiana na
Fungua ukurasa wa 50, yeye anasema mtemi anasema bora.
Yanafanyika mambo haya.
ufaafu wa anwani ya Nguu za Jadi.
Yanaweza fanyika hivyo.
Moja kwa moja, anwani ya riwaya hii ni Nguu za Jadi bila shaka.
Unajua watu haja yao ni hela.
Anauza hapo leo na anapotea kabisa, anatoweka hapo, arudi tena.
Nguu ni eneo la juu kabisa kwenye kilele cha mlima. Kuna wahusika wakuu ambao wameshiriki na kuvunja mila zinazowafunga na kuangazia kuleta mabadiliko katika jamii yao. Hadithi hii inaangazia jinsi jadi na tamaduni zinavyoweza kutumiwa kuwafunga watu na kuwaweka katika nafasi za watumwa. Baadhi ya tamaduni mbovu hupaswa kubadilika kwa vile
Nakwambiaje?
Alinunua wapi?
zimepitwa na wakati. Jamii hupaswa kuzingatia ukweli kuwa maovu yanaweza kufichwa nyuma ya tamaduni ili yaendelee kuenezwa.
Tafuta maandishi ya chozi la heri.
Ni vyema kuchunguza miongoni mwa yale mambo ya kale ni yapi ya kuzingatiwa na yapi ya kubadilishwa.
Wanafunzi walinunua nguo za jadi. Ukurasa wa 50, anasema mtemi anasema bora.
Nguu ni eneo la juu kabisa kwenye kilele cha mlima. Jadi ni malezi na
Yanafanyika mambo haya.
Yanaweza fanyika hivyo.
makuzi asilia ya mtu kulingana na mazingira, tamaduni za jamii
Unajua watu haja yao ni hela.
Anauza hapo leo na anapotea kabisa, anatoweka hapo, arudi tena.
na uhafidhina. Hivyo basi, Nguu za Jadi ni anwani ya kijazanda kwa vile inajaribu kuonyesha jinsi makuzi na malezi ya kijadi yanavyoweza kuifunga jamii ikashindwa kufikia ufanisi kwa sababu ya mikatale ya kijamii.
Nakwambiaje?
Wahusika wengi wanakumbwa na kizingiti cha jadi za kijamii na hivyo kushindwa kufikia ufanisi.
Alinunua tafuta maandishi ya chozi la heri.
Wapo wahusika wengine ambao wanavunja jadi hizi na kufanikiwa kufikia kilele cha ufanisi wao.
Wanafunzi walinunua nguo za jadi. Fungua ukurasa wa 50, anasema mtemi anasema bora.
Moja kwa moja tuangazie mifano ifuatayo ili kuthibitisha
Yanafanyika mambo haya.
Yanaweza fanyika hivyo.
ufaafu wa anwani Nguu za Jadi.
Unajua watu haja yao ni hela.
Mangwasha anavunja nguu za jadi kwamba mwanamke hachagui mume.
Anauza hapo leo na anapotea kabisa, anatoweka hapo, arudi tena.
Licha ya Chifu Mshabaha kumshinikiza Mangwasha kuolewa na Sagilu kwa sababu ana mali nyingi, Mangwasha anakataa na kuolewa na Mrima ambaye ni maskini asiye na asili wala fasili.
Nakwambiaje?
Alinunua
Mfano wa pili, Mangwasha anavunja nguu za jadi kwamba mwanamke lazima amtegemee mume ili kukimu familia yake.
tafuta maandishi ya chozi la heri. Wanafunzi walinunua nguo za jadi.
Baada ya mumewe Mrima kupotelea kwenye unywaji pombe, Mangwasha anajitwika jukumu la kuwalea wanawe wawili ambao ni Sayore na
Fungua ukurasa wa 50, anasema mtemi anasema bora.
Yanafanyika mambo haya.
Kajewa.
Yanaweza fanyika hivyo.
Mfano wa tatu, Mangwasha pia amevunja nguu za jadi
Unajua watu haja yao ni hela.
Anauza hapo leo na anapotea kabisa, anatoweka hapo, arudi tena.
kwa kumtafutia Mrima mradi wa kuleta mapato baada ya mumewe kurudi nyumbani. Mangwasha ndiye anayemkimu mumewe kwa kumwekea biashara ya uuzaji wa mboga kinyume na ilivyo katika jamii hii. Mfano wa nne, Mangwasha anavunja nguu za jadi kwa kujiendeleza kielimu akiwa msichana katika jamii ambayo elimu ya msichana haikudhaminiwa
Nakwambiaje?
Maandishi ya chozi la heri.
sana. Anafaulu kumshawishi babake Mzee Shauri kumwendeleza kielimu baada ya kumaliza shule ya upili.
Wanafunzi walinunua nguo za jadi.
Hoja ya tano, Mangwasha anavunja nguu za jadi kwa kuwa mwanamke hapaswi
Fungua ukurasa wa 50, anasema mtemi anasema bora.
Yanafanyika mambo haya.
kumfuata mume katika starehe zake,
Yanaweza fanyika hivyo.
Unajua watu haja yao ni hela.
ila anapaswa kumngoja arudi nyumbani.
Anauza hapo leo na anapotea kabisa, anatoweka hapo, arudi tena.
Badala yake, Mangwasha anaenda katika maeneo ya kuuza pombe kumsaka Mrima mumewe. Aliamua kumwacha shogake Mbungulu ambaye haridhishwi na jambo hili. Hoja ya sita, ilikuwa nadra sana kwa Waketwa kupata ajira zozote serikalini, kwani Wakule walitawala kazi hizo.
Nakwambiaje?
Mangwasha anavunja nguu hizi kwani anapata kazi katika afisi ya Chifu Mshabaha licha ya kuwa yeye ni Mketwa.
Tafuta maandishi vya chote la
Utendaji kazi wake ulikuwa wa kipekee. Hoja ya saba.
Fungua ukurasa wa 50 hata soma mtemi na Godogoro.
Lonare anavunja nguu za jadi kwa kuwa kiongozi nchini Matuo
Yanafanyika mambo haya.
Yanaweza fanyika hivyo.
alipomshinda Lesulia wa kabila la Wakule.
Unajua watu haja yao ni hela.
Lonare anambwaga Mtemi Lesulia katika kinyang'anyiro cha kuwa mtemi licha ya kuwa yeye ni wa jamii ya Waketwa ambao walidharauliwa sana.
Anauza hapo leo na anapotea kabisa, anatoweka hapo, arudi tena.
Hoja ya nane. Mashauri anavunja nguu za jadi kwamba mtoto hawezi kumkana babake.
Nakwambiaje?
Mashauri anamkana babake Sagilu baada ya kushiriki mapenzi na Cheia mchumba wake.
Tafuta maandishi vya chote la
Mashauri anamwacha babake na kuanza kumuunga mkono mpinzani wake babake katika kampeni za uchaguzi. Hoja ya tisa. Ngoswe anavunja nguu za jadi kwa kupinga dhulma za
Ukurasa wa 50 hata soma mtemi na Godogoro.
Yanafanyika mambo haya.
babake.
Yanaweza fanyika hivyo.
Ngoswe anapinga wazo la babake kuwatumia vijana kuzua vurugu
Unajua watu haja yao ni hela.
Anauza hapo leo na anapotea kabisa, anatoweka hapo, arudi tena.
wakati wa kura za mchujo, kwani vijana hawa wangeuawa. Mtemi Lesulia anashangazwa na jambo hili la mwanawe.
Hoja ya 10 ni kwamba Mangwasha wanaungana na Lonare kuikomboa nchi ya Matuo kutokana na utawala na dhuluma za Mtemi Lesulia. Vilevile hoja ya 11 tunaona kwamba Mrima anavunja nguu za jadi kwa kuwa mwanaume hapaswi kumtegemea mkewe kwani mume ni kichwa cha familia.
Nakwambiaje?
Baada ya kutoka hospitalini, Mrima anakataa kuja nyumbani.
Tafuta maandishi vya chote la
Baada ya ushawishi mkubwa wa kina Lonare, Mrima anakubali kurudi nyumbani na kumsaidia mkewe kujiinua kiuchumi. Hoja ya 12, Mangwasha na Mbugulu wanafaulu kuwaokoa vijana kutokana na biashara ya udanguro na mihadarati kutoka kwa
Fungua ukurasa wa 50 hata soma mtemi na Godogoro.
Yanafanyika mambo haya.
Sihaba na kukomesha biashara haramu
Yanaweza fanyika hivyo.
Unajua watu haja yao ni hela.
ya za Sihaba kabisa. Vilevile hoja ya 13 tuambiwa kwamba Waketwa wanavunja nguu za jadi kwa kubadilisha eneo la Matango kuwa eneo la kupigiwa mfano kwa maendeleo.
Anauza hapo leo na anapotea kabisa, anatoweka hapo, arudi tena.
Eneo hilo lilikuwa kichaka kikavu kabisa. Hoja ya 14, wananchi wa Matuo wanavunja nguu za jadi kwa kumchagua Lonare kama mtemi bila kuzingatia jamii yake na tabaka lake. Vilevile Mangwasha licha ya kuwa mwanamke anavunja nguu za jadi kwa kufungua afisi mjini ili kushughulikia vijana na watoto mitaani
Nakwambiaje?
Tafuta maandishi vya chote la
na kupata ufadhili kutoka kwa mashirika mbalimbali licha ya kuwa si kiongozi. Hoja ya 16, Sagilu anavunja nguu za jadi kwa kuenda usiku kumhonga Mangwasha fedha ingawa ana mke wake na Mangwasha ana mume.
Fungua ukurasa wa 50 hata soma mtemi na Godogoro.
Utawala wa Lonare
Yanafanyika mambo haya.
Yanaweza fanyika hivyo.
unavunja nguu za jadi kwa kuunda serikali ya
Unajua watu haja yao ni hela.
mseto ya Wakule na Waketwa isiyopendelea kundi lolote.
Anauza hapo leo na anapotea kabisa, anatoweka hapo, arudi tena.
18, wakazi wa Majengo wanavunja nguu za jadi kwa kuishi pamoja na walionacho na wasionacho. Mwisho kabisa, Sihaba anavunja nguu za jadi kwa kupeleka vigoli kwenye udanguro katika Red Beads Lodging. Basi mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho wa uchambuzi wa jalada la Nguu za Jadi pamoja na ufaafu wa anwani ya Nguu za Jadi.
Nakwambiaje?
Ungana nasi kwenye msururu wa video tunazozidi kukuandalia ili uweze kunufaika kama mwanafunzi au kama yule mpenzi ashirafu wa lugha ya Kiswahili ili uweze kunufaika zaidi.
Tafuta maandishi vya chote la
Mimi ni mwalimu wako wa siku zote na mwalimu wa dunia Richard Ondoli Amunga.
Fungua ukurasa wa 50 hata soma mtemi na.